Baadhi ya wananchi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanatulaumu kuwa sisi viongozi wa dini tuko kimya, lakini hatuko kimya. Tuko kimya kwa kweli? Tuko kimya? Yaani si hawa, mimi nashangaa, hatuko kimya. Lakini wakati mwingine ni lazima tuheshimu katiba ya nchi. Katiba ya nchi. Sasa maneno manne ambayo ningependa tuiambie serikali. Neno la kwanza, elimu duni. Neno la pili, uhuru wa kuabudu. Neno la tatu, somo la dini mashuleni. Neno la nne, siku maalum ya shughuli za kitaifa. Basi napenda nianze na neno hilo la kwanza kuhusu elimu duni. Taifa linaangamia. Watoto wanakuja na vitabu vya kusoma vya hadithi vya ngano huko nyumbani, ni kwenda na kikombe cha uji dakuni. Wewe, mazingira ya shule yamepambwa maua wakati ule, na tulikuwa tunaimba maua mazuri yapendeza. Siku hizi kumnaimba wimbo huo watoto wako shuleni. Huko huko ndio alichota kupenda maua na mazingira, iko damuni. Walimu walilipwa vizuri mishahara kwa wakati. Hiyo fani iliheshimiwa sana kwa sababu nalea taifa la kesho. Vipi leo hii mashule yetu kwa nini hayana umeme? Na tunasema Tanzania viwanda. Kwa nini mashule yetu haina madirisha ya vioo? Ni ya mbao. Mazingira yana maua na miti ya matunda. Kuna nyumba za walimu zina mkao gani? Kwenye geti la chuo fulani huko Afrika Kusini kuna bango lenye maandishi haya na nukuu: ukitaka kuangamiza taifa lolote bila kumwaga damu, huhitaji jeshi la vifaru au kutumia silaha za nyuklia. Njia nzuri ya kuangamiza taifa ni kuharibu au kuchakachua mfumo wa elimu na maadili. Ruhusu mbumbumbu waonekane wamefaulishwa na wasonge mbele hadi vyuo vikuu. Basi inabidi tutathmini elimu yetu, la sivyo baada ya miaka michache na tayari tumeshaanza kuonja elimu, matunda ya elimu duni. Baada ya muda mfupi Tanzania itakuwa taifa la ajabu sana, ambapo vijana walioandaliwa kwa gharama kubwa kwa rasilimali watu, wajenzi wa taifa, kuhudumu katika viwanda na sekta nyingine, watajikuta gerezani au watajikuta ni vibarua au manamba au watumwa katika nchi yao wenyewe, na wataunguza nyumba na viwanda na kuzika sekta hizo. Na jambo hili linajidhihirisha katika kukatika katika kwa umeme bila mpangilio na kuunguza kompyuta, taa na vyombo vingi vya thamani. Ndio matunda tunaanza kuonja hayo.
Kuzimazima umeme bila mpangilio. Ndio tunaanza kuonja matunda. Umeme unakatika, treni inakwama, inasimama. Tusingoje haya yaendelee kutokea, tubadilike. Mwanasayansi Albert Einstein aliyeishi mwaka 1970 1879 mpaka 1955 alisema, na nukuu, dunia itaharibiwa siyo kwa watenda mabaya, bali kwa ukimya wa watu wema wakati maovu yakitendeka. Mahubiri yangu kwa serikali sikivu bado yanakumbana na kipima joto hiki ninachonukuu kutoka maandiko matakatifu. Mwenye maarifa akisikia neno la hekima, neno la busara, atalisifu na kuliongeza zaidi. Lakini mpotofu akilisikia hulidhihaki na kulitupa mbali kabisa. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 21 aya 15. Neno la kwanza hilo kwa serikali sikivu. Neno la pili, uhuru wa kuabudu. Nini? Uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu umekuwa kero. Uhuru wa kuabudu umepoteza amani ya nchi. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 ibara ya 19 kipengele cha kwanza kinasema kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kazi ya kutangaza dini, kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari la mtu binafsi, na shughuli za uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Pia uhuru wa mtu kuamini dini atakayo, sheria ya 1984 namba 15 ibara ya 6 na sheria ya mwaka 1992 namba 4 ibara ya 9, sheria ya 2005 namba 1 ibara ya 6. Naomba Bunge, serikali iangalie upya kwa makini na busara na kwa haraka sana kipengele namba 2, yaani uhuru na mamlaka ya nchi kutoingilia uhuru huo wa kuabudu. Kuna utata wa nahodha wengi chombo huenda mrama. Amesema viongozi wa dini kuna wababaishaji, kuna wababaishaji humo, kuna viongozi wa dini na viongozi wa dini. Mjaribu kutofautiana. Sisi mapadre, maaskofu tumesoma, lakini mwingine analala usiku, askofu asubuhi anaamka ni askofu, na mnamfuata, mnamfuata. Akishaiba mavazi yetu na kuyaweka, Basi mnasema kumuuliza amesoma wapi huyo, nani kampa askofu? Hakuna mtu anayemfuata anayeuliza. Uhuru kwa baadhi ya wananchi, uhuru kwa baadhi ya wananchi wameutumia vibaya. Waingereza wanaita license au kupuuza sheria, kupuuza kanuni, desturi, mila, license, kufanya unavyotaka. Uhuru ambao hauzingatii kanuni, yaani uhuru wa kuabudu ambao hauzingatii kanuni, sheria, desturi, huo si uhuru. Hapo mamlaka ya nchi, serikali isijiweke kando, iingilie kati mara moja ili amani ya taifa itawale. Nitataja mifano michache ya dini zinazovuruga imani. Mosi, kuna dini ya kukanyaga mafuta ya upako. Watu wanaenda kukanyaga mafuta, badala yake wanakanyagana na kufa mamia kwa mamia. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Serikali iko kimya. Eti viongozi wa dini tusemezane, tukutane, tunajiweka kando. Pili, kuna dini ya kuabudu mashetani na kutoa makafara watu eti watajirike na wautawale ulimwengu. Sijui hivyo ndivyo visa vya watu kupotea na wengine kuokotwa wamekufa. Tatu, kuna dini zinakesha usiku kucha zikipiga kelele na kusumbua majirani na amani ya kijiji na mtaa, zikiomba pesa zishuke kama mvua. Dini hizo hazihimizi watu kufanya kazi, maana wahenga wetu wamesema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, bila jasho upati. Usipojiajiri kwa kazi halali, shetani atakuajiri kwa kazi haramu. Fanya kazi kama mtumwa au mjakazi, baadaye ishi kama mfalme au malkia. Nne, kuna dini au kundi la watu wanaitwa kamchape au lambalamba. Kamchape mshasikia? Au lambalamba linavamia vijiji na miji ya mikoa ya Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe. Hufanya ramli chonganishi kwa kuandaa wananchi kwamba hawana maendeleo kwa sababu kuna watu kati yao wana mzigo. Huita hivyo wakimaanisha uchawi, na kwamba watu wenye uwezo kiuchumi wako hivyo katika maeneo hayo kwa sababu wanaiba utajiri wa wananchi wenzao kwa nguvu za uchawi. Kwa ufupi, kamchape ni matapeli na wachonganishi. Nasikia wanatokea kule pwani. Na mbaya kabisa ni kuona kwamba karibu wote walioitwa wachawi na kamchape hao ni watu wenye uwezo kiuchumi, viongozi wa dini wakiwemo wachungaji wa madhehebu ya Kikristo tu na makatekista. Hii imewapunguzia mamlaka ya kimaadili viongozi hao na wengine kujiuzuru tume na utumishi wao. Serikali, bunge na mahakama, mko wapi? Mambo yanapoenda vizuri, mnasema tusiingilie kuonya, kukemea, kushauri. Yanapoenda vibaya, mnasema Mkemee, kemea. Tunapokemea mnafunga mdomo vyombo vya habari. Rejea tamko la maaskofu wa kanisa Katoliki kuhusu kubinafsisha bandari. Tano, kuna Efata. Efata ni mtu ajitai mwingira anayetoa upako kwa njia ya ubakaji, ulawiti, kukatwa masikio na kupigwa marisasi ya moto kichwani, eti ni upako. Nimewaletea habari mimi kuingilia uhuru. Huo ni uhuru gani huo? Sita, kuna mambo mengi sana ya ajabu na ya kutisha yanayofanyika vijijini na mitaani na wachungaji, mfano toka Nigeria, Kongo na Marekani. Mambo mengine yanasikika huko Kenya ambako watu wanafunga chakula mpaka wanakufa ili kumwona eti Mungu. Kwetu Karagwe na Kyerwa tuna Barungi, Wabarikiwa, Umurembo na kadhalika. Serikali, hasa rais wetu mpendwa, tunaomba uige mfano wa Togo. Togo iliyokomesha utapeli. Kiongozi mkuu wa nchi hiyo aliona wananchi wanaibiwa mno, hasa na manabii, mitume, wachungaji na maaskofu kutoka Nigeria. Walikuwa wanamiminika huko Togo. Akapitisha amri inayomtaka kila anayeanzisha dini atimize wala mambo saba. Mosi, aoneshe cheti cha kuhitimu chuo cha Biblia na teolojia kinachojulikana nchini au nje ya nchi. Pili, aeleze utaratibu uliotumika kumpa unabii, uchungaji au askofu. Tatu, aoneshe anawajibika kwa nani au chombo gani. Mfano, Askofu Roma akiwa padre alikuwa anawajibika kwa Askofu Nestori. Akiwa askofu anawajibika kwa maaskofu wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TC, na anawajibika kwa Baba Mtakatifu Papa aishie Roma, makao makuu ya Kanisa Katoliki. Nne, mali ni ya nani na akifa atarithi nani? Nne, mali ya huyu mtu ni ya nani? Ni yake binafsi au ya nani? Na akifa atarithi nani? Tano, jamii inanufaikaje kiafya? Mfano ujenzi wa zahanati, hospitali. Inanufaikaje kielimu? Ujenzi wa mashule, vituo vya yatima, walemavu, watoto wa mitaani, visima vya maji na kadhalika. Sita, yeyote anayedai anafufua wafu aende mochwari ya hospitali ya serikali akafufue na apewe certificate au cheti kuwa na uwezo wa kufufua wafu. Saba, yeyote anayejigamba kuponya apelekwe ICU au vituo vya walemavu Aponye wagonjwa hao na apate uthibitisho wa mkuu wa kituo hicho. Mimi naongezea la nane. Nane, Biblia inatupa kipimo halisi cha dini ya kweli, na serikali ingetumia kipimo hicho kupima kama hii dini ni ya kweli au si ya kweli, na ingilie kati, isijiweke nje. Na nukuu, dini iliyo safi na isiyo na hitilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usitafuriwe na ulimwengu huu. Mwisho kunukuu kutoka barua ya Yakobo sura ya 1 aya 27. Basi huyo mkuu wa nchi alipofanya hivyo, zilikuwa kelele nyingi sana kuwa anaingilia uhuru wa kuabudu, lakini alipuuza. Leo hii Togo ndiyo nchi pekee Afrika Magharibi hakuna haya mazingaombwe, hakuna utapeli. Hata TB Joshua hakuthubutu kutia mguu Togo. Kwa upande wa Uislamu, amiri jeshi mkuu alipoona sijui hawa Answar mvutano kila siku, akawaita wote Ikulu, akawaambia, nyinyi nyote si mnadai kiongozi wenu alitoka Saudia? Sasa ndege hii hapa, mwende na waziri wangu Muislamu wenzenu mkaone nini wanafanya Saudia. Hicho mtakachokiona ndiyo nitakiruhusu hapa. Ndege iliondoka na watu 100, wakaenda kuongea na mufti mkuu wa Mecca, wakaelezwa utaratibu, ndio huo unatekelezwa hadi leo. Togo hakuna mvutano baina ya Waislamu. Mfano, akianza kufunga ni wote, ili wote wanasali siku moja. Mnaonaje? Alipatia au alikosea? Waislamu wa Togo wanashukuru sana kiongozi huyo. Alikuwa Mkatoliki, lakini aliona hatari ya Waislamu kutoelewana. Huko Rwanda, Rais Paul Kagame amefunga nyumba za ibada zaidi ya 7,000 na akiwadai hayo masharti kwamba kama myatimiza haya nafunga, na amefunga. Amani iko Rwanda. Kwa nini serikali yetu inaona kigugumizi? Nauliza, kwa nini inaona kigugumizi? Uhuru wa kuabudu umeporomosha amani ya taifa. Kilichobaki ni wimbo Tanzania kisiwa cha amani, ndio tumebaki na wimbo. Hilo neno la pili. La tatu, somo la dini. Imekuwa inasemwa serikali haina dini, lakini wananchi wana dini. Kwa hiyo viongozi wa dini husika wanatakiwa kuwafundisha watoto wao shuleni na vyuoni somo la dini na maadili, na serikali iwaweke kwenye payroll, maana wanalipa kodi na kulea taifa katika maadili. Niliwahi kuliambia taifa mwaka 2019 kuwa mtu aliyefeli kipindi cha dini hapaswi kuajiriwa na serikali, na hii itapunguza mafisadi. Lakini nilipata shida. Wengi walipigia kumbe Kule bungeni wengi walifeli kipindi cha dini. Walifeli kipindi cha dini. Ukisema tukilipitisha hivi tunafukuzwa, hatuna ajira. Ndio akaendelea kusisitiza kwamba serikali ina dini, kila dini wajibike yenyewe huku. Ilipojadiliwa ilikuwa na wengi walifeli kipindi cha dini, hoja hiyo ikapigwa teke, maana waajiriwa wengi kibarua, kingota na guku. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na CCT, Christian Council of Tanzania, kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10 tulikaa pamoja tukitengeneza mitasari ya somo la dini kuanzia awali mpaka chuo kikuu kusudi iende bungeni ipitishwe na somo la dini na Biblia lihesabiwe alama katika ushindi wa mtihani wa taifa. Na mitasari hii tuliweka kabatini tukisubiri bunge likae tena kuweza kuruhusu. Nimeleta kuonyesha tunayo mtasari wa elimu ya dini Katoliki na maadili kwa shule za awali huko hapa, ulikamilika mwaka 2011 na kila mtasari kamishna wa elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi aliupitisha akaweka sahihi yake hapa, angalia. Alafu mtasari kwa shule za msingi na mwenyewe ulipitisha wakati huo huo mwaka 2011 kwa shule za msingi. Mtasari wa elimu ya dini Katoliki na maadili kwa shule za sekondari tunao hapa. Mambo yamepangilia vizuri kitaalamu. Mtasari kwa kidato cha 5 mpaka cha 6, Divinity Syllabus for Secondary Schools, tunao hapa. Tuna mtasari wa elimu ya dini Katoliki na maadili, mafunzo ya walimu ngazi ya stashahada hapa. Tuna mtasari wa elimu dini Katoliki na maadili kwa mafunzo ya walimu ngazi ya cheti. Tuko vizuri, makofi. Hatubabaishi, hatuko kimya, lakini vinapoenda bungeni wanavizima hao waliofeli kipindi cha dini. Wanataka na watoto wetu na wajukuu wawe hivyo hivyo, taifa liendelee kuangamia, taifa linaendelea kuangamia. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zetu Waislamu kwa kuvaa sare yao shuleni, utambulisho, kitabu, baibui, mtandio, kizoro. Mimi nawapenda sana ndugu zangu Waislamu, hawana aibu na dini yao, wanajitambulisha. Dini na madhehebu mengine je? Basi nazo serikali ziruhusu iweke sare ya shule kando na kila mtu avae utambulisho wake, rozari, misalaba, medali za watakatifu. Na kama dini inayo sare basi ivaliwe shuleni, wapagani wavae hizi zao. Hilo ni jambo la tatu. La nne kwa serikali, siku maalum ya shughuli za kitaifa. Kama shughuli Za kampeni, kupiga kura, shughuli hiyo isifanyike siku za Ijumaa, yaani siku za sala kwa ndugu zetu Waislamu, siku ya Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato, na Jumapili kwa Wakristo wa Katoliki. Wananchi waruhusiwe kusali, kujiombea, kuombea viongozi wetu kwa ujumla. Kama kuna shughuli za kupiga kura ziwepe Jumanne, maana Jumatatu ni kuandaa maboksi na namna ya kuyasambaza. Ukiweka Jumatatu hawatapata muda wa kusali, Jumapili watakuwa wanaandaa maboksi na namna ya kuyasambaza. Kwa hiyo Jumatatu iachwe huru. Kwa hiyo wananchi waruhusiwe kusali. Siku za kupiga kura ziwepo Jumanne au Jumatano, siku mbili hizo, Jumatano, Jumanne au Jumatano. Kama nilivyosema, Jumatatu iwe siku ya kusambaza kura na Alhamisi siku ya kuhesabu kura, kusudi isingiliane na Ijumaa siku ya kusali. Mmeelewa hapo?